Mtu mmoja amejeruhiwa baada ya magari mawili kugongana katika makutano ya mataa ya Bamaga wilayani Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Ajali iliyohusisha gari dogo aina ya Toyota Spacio yenye namba ya usajili T 967 EGF na fuso yenye namba ya usajili T 949 DVU. Baadhi ya watu walioshuhudia ajali hiyo ilitokea leo Novemba 21, 2024 majira ya asubuhi wameeleza namna ilivyo.
Naitwa Deusi Daudi Bunyika, ni mkazi wa Tiptop Manzese. Nimekuwa natokea Mabibo sokoni naelekea Bunju B. Nilikuwa natokea nimefika maeneo ya mataa ya sayansi hapa. Kazi ilikuwa zinaniruhusu kuelekea Mwenge. Kuna ghafla gari ilikatisha gari ndogo mbele yangu, ambayo gari ndogo aina ya Toyota imekatisha wakati taa zimeruhusu, ikabidi sasa nivae kwa ubavuni, baada kupata nivae nikaikwepa, nikaja nikagonga hii nguzo ya taa hizi.
Wewe ulikuwa unaelekea wapi umesema?
Nilikuwa naelekea Bunju, nilikuwa natoka Mabibo sokoni naelekea napeleka bidhaa kupeleka nani Bunju B.
Okay. Na mataa yalikuruhusu wewe?
Na mataa niruhusu mimi, ila ghafla ilitokea hiyo gari ndogo inakatisha kuelekea Sinza, ikawa haina jinsi namna ya kuikwepa, nikakwepa, nikijaribu kukwepa nikawa nimegonga nguzo hii ya umeme ya taa za kuongozea magari.
Okay. Hali yako ipoje mpaka sasa hivi?
Gari yangu jinsi kama ilivyo unavyoiona hivi, gari imepata kioo cha mbele imebonyea bonyea, yani kwa ujumla kibini yote ni mbovu, yani ishaminya, lakini mimi mwenyewe nimetoka salama.
Huyu alikuwa anatoka Mwenge, kafika kwenye mataa hapa, kulikuwa na trafiki. Trafiki alikuwa anavuta gari za mjini. Sasa huyu nafikiri katika kuwahi akawa ameingia. Alipoingia tu hizi nani gari za kutoka mjini, hiyo kenta ilikuwa inatembea sana, ndio akakutana katikati, ndio akaifumua hii gari na kenta ikaenda kudondokea upande mwingine wa pili kule. Kwa hiyo tukio ndio lilikuwa hivyo.
Kwa namna ambavyo umeshuhudia, kuna majeruhi yoyote ambaye amepatikana kutokana na ajali hii?
Majeruhi amepatikana kama watatu hivi.
Okay.
Mwenye gari kaumia na kenta kule wameumia watu kama wawili na dada mmoja ambaye alikuwa anavuka barabara naye amegongwa vile vile, lakini hajafa ila kaumia.
Asante sana.